Nimekaa hapa jioni hii na kitizama kitabu hiki cha Mohamed Heikal, The Road to Ramadan. Nimekuwa nikieleza mara nyingi sana katika mazungumzo yangu ya vita hivi vya Irani, Marekani na Israel. Hichi kitabu mwanzo tu najikumbusha, nimekisoma kitabu hiki mwaka wa 73 nikiwa na umri wa miaka 21, kijana. Na hivi vitabu zamani Dar es Salaam tukinunua tu sisi katika maduka, kwa maduka mengi ya vitabu. Na siku zile hakuna television. Sisi ikifika Ijumaa, Jumamosi, ile Jumapili ndio mwisho wa wiki, starehe yetu ilikuwa ni kusoma vitabu vizuri. Anaanza hichi kitabu cha The Road to Ramadan, nasema ilikuwa mchana mwezi Oktoba tarehe 6, 73. Anasema majeshi ya Misri yakavuka Suez Canal na kuingia Sinai kwa njia ambayo ilimshangaza kila mtu, jambo ambalo kila mtu aliposikia alisema nini kitatokea. Na kupitia kitabu hiki unasema kwa siku 5 jeshi la Misri lilikuwa katika jangwa likitembea kwenda kupambana na Wayahudi. Sasa nataka niseme kitu kimoja, ni kuwa ile jangwa mimi nimepita kutoka Cairo na kwenda Alexandria, ambayo walikuwa wanaita Desert Road, yani barabara ya jangwani. Kwa hiyo nalijua na naweza nikafikiria kuona ule ukubwa wake, na niliweza kuona zile wakati huo ilikuwa na mwaka 88, vita vilikuwa vimeshakwisha na amani imerejea Mashariki. Nimeona zile kambi za jeshi za Misri kwa pale, na nikapita tena barabara ya kawaida kwenda Cairo, afu nikarudi tena na hiyo barabara. Ni kuwa vita hivi vilipoanza, wenyewe Misri waliviita, walipa jina hii ni Operation Badr. Kwa Waislamu unajua Badri ilikuwa vita vikubwa vya mwanzo ambavyo Waislamu walipigana na makafiri, na kulikuwa jeshi la makafiri walikuwa watu 3,000, wakapigana jeshi la watu 1,000. Ni kuwa kwa vyovyote vile unaweza kuona kuwa ilikuwa. Sasa anasema Anwar Sadat, anasema Mohamed Heikal, anasema kuwa saa 8 mchana mwezi Oktoba vita vimeanza, na wa Misri walikuwa na maroketi 4,000 na Syria walikuwa na maroketi 1,500 na walikuwa na ndege 300. Na baada ya dakika 15 tu askari 8,000 katika maboti wakawa wameshavuka Suez Canal na washaweka bendera ya Misri kwenye ile Bar-Lev Line, nishahadithi ya mara nyingi, na sasa wanaingia sasa katika vita. Nimeleta utangulizi huu kuonyesha tofauti iliyopo leo wakati Irani inapambana na Wayahudi na Marekani.
Na kuna kitu ambacho lazima kielezwe ni kuwa kabla vita hivi kulikuwa na mazungumzo mengi kati ya Misri na Urusi, Urusi, Marekani, Marekani na Israeli, na inakuonyesha na kiasi gani kuwa Misri, naweza kusema Waarabu waliweka nguvu zao katika kutegemea mataifa haya makubwa, na nalisema hili kwa kufananisha na leo. Tizama Wairani wanavyopigana vita hivi, hawana yeyote wanayemtegemea isipokuwa nguvu zao wenyewe. Hawana lolote wanategemea kuwa nguvu zao wenyewe. Lakini kuna kitu lazima hapa nikieleze ambacho kilibadili jeshi la Waarabu kuwa jeshi ambalo linaweza likapambana na kupata ushindi. Anasema katika kitabu hiki, katika vita hivi kuna siku 15. Siku 5 za mwanzo ambazo Waarabu, maana kusudia Misri, Syria na Iraq, walipata ushindi. Alafu kuna siku 5 zingine ambazo zilikuwa za maneno, mazungumzo mazungumzo, na siku 5 za mwisho ambapo Wayahudi walionekana kama vile wametoka kwenye usingizi na wanajaribu kujitetea, lakini tayari Wayahudi walikuwa wameshashindwa. Na kama sikumali kusimamisha vile vita, ni kuwa ushindi wa Arabu ungeonekana dhahiri kuwa Israeli imetekwa. Lakini hili alikutokea na sasa limebakia ni historia tu. Na kuna kitu kimoja ambacho kama nikiseme hapa ni kuwa Wamarekani walileta taharuki kubwa kuwa katikati ya vita hivi wakatoa alert. Alert za kusema kuwa kama mshtuko wa kuwashtukiza watu kuwa Amerika inajiandaa kwa vita ya nuklia wakati vita hivi vinaendelea. Lakini leo haya yote hayapo, haya yote hayapo. Na unaweza kusema kwa hapa tulipofika katika vita hivi ni kuwa Wayahudi hawaonekani, Wayahudi hawaonekani, hakuna popote Wayahudi ambapo unawasikia kwa sasa hivi. Ni Marekani tu anasema maneno mengi sana, na Wairani wanasema maneno machache lakini yenye kueleweka. Trump anasema maneno mengi ambayo hata dunia hawaelewi. Hii Amerika ndio ile tuko tunajua ama hii ni ya Amerika nyingine. Lakini ningependa kumaliza kwa kusema kuwa, na nishasema tena hivi, kuwa baada ya vita hivi kutakuwa na mabadiliko makubwa sana Mashariki ya Kati, na zile nchi za Kiarabu ambazo ziko pale zitajitathmini upya kama kweli bado wanahitaji wao kulindwa na Marekani ama umefika wakati wao wenyewe wakatengeneza majeshi yao kama vile Irani, juu ya vikwazo vyote walivyoweza kutengeneza jeshi lao ambalo limesimama. Wanasema Marekani toa tutoe, yani kidole kwa kidole, kidole gumba kidole gumba. Kwa huu sasa tunaingia mwezi wa 3 na hakuna Mwirani ambaye leo hatembei kichwa chake amekiweka juu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.